Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na naenda kusoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 6 na mstari ule wa 13. Maandiko yanasema, je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Sasa tunaona haya ni maneno ya Ayubu katika mateso yake, alikuwa akiongea akisema ya kwamba ninayo nguvu bado, lakini si kwamba sina namna ya kujikwamua mahali hapa. Namna ya kujikwamua ipo, lakini hata nikijaribu kujikwamua sitaweza kutoka kwenye uharibifu, kwa sababu roho ya mafanikio, roho ya kufanikiwa imeondolewa ndani yangu. Mtu mmoja siku moja nikamuuliza, hivi unadhani hujafanikiwa? Ameandika message ya kulalamika, analalamika, anachokilalamikia ni kitu kimoja. Na baada ya hapo nikamuuliza, unadhani umefanikiwa? Akasema mimi sijafanikiwa kabisa, hali yangu ni mbaya, sijafanikiwa. Nikamwambia unaumwa nini hapo ulipo? Akasema mimi ni mzima, lakini hiki hapa ndio shida. Nikamwambia wewe umefanikiwa, kwa sababu sio mahali pote hujafanikiwa, ni kona fulani tu, lakini hata uzima wako ni mafanikio. Lakini kwenye kona fulani mafanikio yameondolewa mbali na wewe. Kwa hiyo unahitaji roho ya kufanikiwa kwenye kona fulani. Na ndio maana unakuta kuna mtu mwingine roho ya kufanikiwa kwenye afya imeondoka. Mahali popote unahitaji roho ya kufanikiwa. Kwa hiyo kila mara ukienda hospitali hawakosi la kuongea madaktari. Vipimo kila wakitumbukiza damu yako lazima visome kila kitu hakijakaa sawa. Wakitumbukiza hiki lazima kisome, wakipitisha ka kitu kidogo kupima lazima kale ka kitu kasome ya kwamba kuna shida ndani ya mwili huu, kwa sababu roho ya mafanikio katika afya imeondolewa ndani yako. Lakini roho ya mafanikio ikiwa ndani yako, wewe unakuwa mzima. Kuna mtu mmoja, binti yangu mmoja akaja amechoka sana, ilikuwa ni kama miezi kadhaa huko nyuma kwenye ibada za Sinza pale, amekuja amekosa amani, amechoka. Akaniambia kuna mambo mengi yananisibu sana, lakini pia kubwa nililonalo ambalo nimekuja nalo leo ni uvimbe uliopo ndani ya tumbo langu. Madaktari wamepima, wamesema kila siku naongezeka. Nikamwambia nataka niite nguvu ya mafanikio kwako na uponyaji. Nikatamka neno la uponyaji kwake, mafanikio ya uzima yakaingia ndani yake. Halafu alikuwa na appointment na daktari kwenda kuangalia uvimbe, hamna. Sasa baada ya hapo haikuishia hapo, sikuomba naye tena kitu kingine, lakini kwa sababu roho ya mafanikio imeingia ndani yake, ye mwenyewe akashuhudia ya kwamba ninajiangalia kwenye kioo, ninajiona kabisa sio mimi yule. Yule niliyekuwa mzee, leo nimekuwa kijana. Yule niliyekuwa najiona nimechoka, yule ambaye nilikuwa najiona kama ni mtu ambaye nimekataliwa, leo sijioni vile. Kwa ajili gani? Roho ya kufanikiwa ikiingia ndani ya mtu huwa inabadilisha kila kitu ndani ya huyo mtu. Nataka niombe kwa ajili yako siku ya leo ili roho ya mafanikio iingie ndani yako. Mafanikio yakiondoka, roho ya mafanikio ikiondoka, huwezi kimbia madeni. Madeni yatakuja tu, utadaiwa, utadaiwa kila kona, kwa sababu ya roho ya mafanikio imeondolewa ndani yako. Nataka niende nikaombe roho ya mafanikio iingie ndani yako. Sasa mtu mmoja anaweza akanielewa, kwa nini mchungaji huwa unasisitiza fungu la kumi? Fungu la kumi pale imeandikwa roho ya mafanikio. Roho ya mafanikio ikiondolewa, ile roho ya mafanikio huwezi fanikiwa. Roho ya mafanikio ni nini? Anaongea pale kwenye kitabu cha Malaki mstari sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 9, anasema hivi, anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Ile sentensi tu inadhihirisha ya kwamba roho ya mafanikio imeondolewa. Ndio maana ya kulaaniwa kwa laana, kwamba hakuna kitu kinachofanikiwa kwako. Mtu yote anayekuwa chini ya laana, hamna mlango unaokuwa wazi kwake wa kufanikiwa. Akisema nini mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hiyo sasa ni roho ya kufanikiwa, kwamba madirisha ya mbinguni yamefunguliwa, baraka imemwagwa, Hata ushindwe mahali pa kuweka. Sasa kama umeshindwa mahali pa kuweka, utakuwaje na madeni? Kwa hiyo unakuta hapa baraka, anapoongelea swala mahali ukasikia baraka, sio kitu kidogo, wala sio fedha tu, bali ni afya, amani kwenye ndoa, ushindi kila kona. Sasa anasema hivi, haya ndio madirisha mbinguni, ndio mlango wa baraka, roho ya baraka. Anasema hivi, nami kwa ajili yenu, anaongelea kwa habari ya kumkemea alaye. Manake baada ya kusema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, mkanijaribu kwa njia ya asema Bwana majeshi, mjue kama sitafungua madirisha mbinguni mwage baraka hata isiwepo nafasi ya kuweka au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu. Anasema hivi, hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Sasa angalia, wiki moja iliyopita, ni wiki iliyopita kwa lugha nyingine, Alhamis, kitu kama Alhamis Jumaa, nimepokea simu kutoka kwa mtoto wangu mmoja wa kiroho ambaye miezi kadhaa nilimpigia simu, nilimwandikia message, yes, nikamuuliza kwamba unaendeleaje. Hiyo kauli ni Roho Bwana aliniambia muulize, kwa sababu kulikuwa kuna roho ya uharibifu ninaona inaingia ndani yake. Hapo awali alikuwa ni mtu ambaye kila akisikia kuna uhitaji wa chochote katika mlima au uhitaji wowote, yeye ndo anakuwaga wa kwanza kuhakikisha kwamba anasimama kwenye nafasi ya kuzibeba zile baraka. Sasa mara nyingi sana naposema ya kwamba ninashiriki baraka hizi na ninyi, ukiona nimekuambia ninashiriki baraka hizi na ninyi, ujue ya kwamba nina uwezo pia wa mimi kufanya, lakini natamani zile baraka ziende kwa mtu mwingine. Yule atakayezidaka hizo baraka ili milango ifunguke kule. Sasa na mara nyingi au mara zote ni Roho Mtakatifu ndio huwa ananiambia, aambia shiriki baraka hizi. Unakuta labda kuna mtu ameshamwandaa moyo utayari umeuweka tayari kwa ajili ya mtu fulani kubarikiwa. Kwa hiyo anaposema shiriki baraka hizi, anamaanisha anaachilia roho ya utayari sehemu fulani kwa mtu. Halafu yule mtu dalili ya kwanza anaona kabisa hili neno ni langu, anaona haya maelekezo ni yangu, kwa hiyo nataka ni mimi nifanye. Akishasema mimi nataka nifanye, hiyo kitu anadhani ni yeye anafikiria, lakini kumbe ni Roho wa Mungu anataka kukukutanisha na zile baraka ambazo ameanza kusema na mimi kwamba ongea kitu hiki kwa ajili ya uhitaji, halafu anaongea na yule mtu anayetoa, halafu anamkutanisha. Lengo lake anataka kumbariki mtu. Sasa yeye alikuwa huyo mtu, yeye ni wa kwanza katika kila jambo, lakini nimefundisha sana roho zidanganyazo. Mahali popote penye uzito wa jambo lolote ni roho zinazodanganya. Zile roho huwa zinataka kutoa wewe kwenye roho ya mafanikio, kufanikiwa kuondolewe kwako. Sasa ikawa imetokea tu Roho Bwana akanikumbusha baada ya kuona huyu mtu alikuwaga ni wa kwanza kushughulika na mambo ya Mungu panapokuwa na uhitaji, na ninapozishirikisha baraka yeye anaziteka na kuwa mtu wa kwanza. Imekuwaje safari hii hayupo kabisa kwenye watu ambao ninawaombea kwa habari ya kubeba baraka? Sasa baada ya muda Mungu alivyosema nimuulize anaendeleaje, akasema anaendelea vizuri, tunaendelea vizuri hivyo. Sasa baada ya muda mfupi yeye akawasiliana mimi, akaambia lakini baba, naomba niseme ukweli. Akaniambia kuna uzito umeingia saizi wa kusikiliza ibada, halafu kuna uzito umeingia pia wa kutoa. Akasema muda mwingine unaposema nashirikisha hizi baraka, either cement ama tofali za mlima wa maombi, ujenzi wa mlima wa maombi, anasema hivi kuna kitu kinaniambia ni mimi nitoe, lakini nakata tamaa, nashindwa kutoa. Nikamwambia sasa ninataka niombe na wewe, lakini pia uishinde hiyo hali, kwa sababu huo uzito, kuna bomu limeandaliwa mbele na adui. Sasa baada ya kuomba naye, mara baada ya kumaliza kuomba naye, nikaona amepotea tena kwa muda, kwa kitambo. Sasa juzi hapa naposema wiki iliyopita, Alhamisi ama Ijumaa, ndio tukawasiliana sasa. Akaniambia, baba, hivi ninavyoongea niko kwenye hali mbaya sana. Akasema hivi biashara zangu nilikuwa nafanya, Kila mahali ambapo nilitakiwa ku renew contract, ku renew contract, kila mahali wamesema contract hawata renew tena. Akaambia hivi unavyoniona, mtu ambaye nilikuwa nimefanikiwa, sina hata shilingi 100. Moyo wangu uliumia sana, na nikamwambia, nikasema hivi, hapa nipo kwenye mlima wa maombi, nataka niombe na wewe. Kwa hiyo nikaomba na yeye, na ombi langu ni kwamba Mungu, rejesha roho ya kufanikiwa ndani yake. Sasa anayo kazi ya kwanza, kwa sababu pia adui anapoleta uzito huwa anamwacha mtu kwa kipindi fulani, alafu kipindi hicho huwa anapanda uharibifu mwingi sana. Kwa hiyo kurejea kwenye roho ya kufanikiwa sio jambo dogo pia, kwa sababu kuna gharama za kulipa kwako we mwenyewe kurudi katika hali ya wepesi. Unajikuta ni lazima urudi kwenye hali ya wepesi. Sasa huyu mtu nimeomba naye, lakini kwa neema ya Bwana nina uhakika milango itafunguliwa sio muda mrefu. Lakini nimeomba naye na jana nikaomba naye tena kuruhusu baraka zimjilie, kwa sababu ya milango ya baraka ilikuwa imefungwa ndani yake. Sasa leo ninaenda kufanya operation ya kuomba kwamba Mungu aachilie milango ya baraka ndani yako, kwa sababu kama baraka zimezuiliwa, kama hapa aliposema kufanikiwa kumeondolewa, roho ya kufanikiwa ikirejea, kuna namna utaanza kuona wazo jipya likija ndani yako na kila kitu kitafanikiwa, kwa sababu ni roho. Kufanikiwa ni roho. Kuna kijana wangu mmoja ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu sana toka miaka hiyo ya nyuma. Juzi juzi hapa akaniuliza swali moja la ajabu sana. Akaniuliza akasema, hivi brother, ananiita brother, hivi kuna siku ulishawahi panga kitu alafu kisifanikiwe? Nikamwambia kiukweli sikumbuke, labda yamkini nimewahi panga kitu sikufanikiwa afu nikakisahau, labda kilikuwa ni kidogo sana, lakini yale yote ambayo mimi nayajua nimeyapanga yafanyike, sijawahi shindwa wala kushindwa kufanikiwa hata moja. Akasema ni ukweli, kwa sababu mimi toka niko na wewe miaka hiyo, yani toka hadi naachana na wewe, kwa sababu ni miaka kadhaa kama mitatu minne, hatuko naye jirani zaidi. Akaniambia toka nimeanza kukutana mpaka nimekuja kuachana na wewe, sikuwahi ona kuna kitu tumekipanga halafu kisifanikiwe. Nikamwambia hata sasa upako huo na nguvu hiyo inaendelea, kwa sababu nilikuwa tunampa feedback ya mlima wa maombi na vile ambavyo anataka ule mlima nini kitokee, Roho Bwana anataka kufanya nini. Nikawa namwambia kwamba kusudi la Mungu lazima litatimia, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Watu watakuwa kija kutoka pande zote za dunia kuja pale kupokea uponyaji. Kila atakaye kanyaga mahali pale lazima apokee uzima. Hivyo nikawa namuelezea na akawa anashangaa ni kwa namna gani yote ambayo yalikuwepo ndani yangu Mungu ameyaweka yametimia. Ni kwa sababu ya ile roho ya kufanikiwa ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu. Sasa nataka na wewe utembee kwenye huu pako. Nataka utembee kwenye hii roho ya kufanikiwa. Nataka niombe sasa ili roho ya kufanikiwa iingie ndani ya afya yako, iingie ndani ya maisha yako ya ndoa, iingie ndani ya uchumba wako, iingie ndani ya uchumi wako, iingie ndani ya amani yako, iingie kwa watoto wako na mwenza wako, iingie kwenye biashara yako, iingie mahali ulipoajiriwa kazini. Roho ya kufanikiwa ikiwa ndani yako, kufanikiwa kukiwa hakujaondolewa ndani yako, chochote utakachokigusa lazima kifanikiwe. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya maombi haya ya saa 10 ambao Mungu aliye hai umeachilia neno kwa ajili ya kuandaa moyo ambao upo tayari kufanikiwa. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana neema yako yatosha. Unaenda kuachilia roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Natamka roho ya kufanikiwa, neema na rehema ikadhihirike kwa roho ya kufanikiwa. Ninatamka roho ya kufanikiwa ndani yako, ukafanikiwe na kuzidi sana. Ninatamka roho ya kufanikiwa ndani yako, milango ikawe wazi sana. Ninatamka roho ya kufanikiwa ndani yako, biashara zako zikastawi sana. Ninatamka roho ya kufanikiwa ndani yako, familia yako ikastawi kabisa kama mtende, ikastawi Sana na kuwa kama mwerezi wa Lebanon, ukainuliwe sana kwa jina la Yesu. Mahali ulipo, mahali unapofanya kazi, unapofanyia biashara yako, ninatamka roho ya kufanikiwa, ninatamka kufanikiwa kwako kwa jina la Yesu. Natamka kufanikiwa kwako kwenye ndoa yako, mahusiano yako na mume wako, mahusiano yako na mke wako. Natamka roho ya kufanikiwa. Naenda kinyume na roho za faraka, naenda kinyume na roho za ugomvi, naenda kinyume na roho za separation, roho za kutengana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Kama Ayubu, roho ya kufanikiwa ilipokuwa imeondolewa ndani yake, na mara baada ya Bwana kumrejea, maandiko yanasema roho ya mafanikio ilikuja, akavipokea vitu mara mbili alivyokuwa navyo mwanzo. Ninatamka neema yako ya kupokea mara mbili ya vitu ulivyokuwa navyo mwanzo. Ninatamka neema ya Bwana ndani yako ya kupokea zaidi hata vile ambavyo hujawahi kuvimiliki. Bwana akakupa kufanikiwa ukavimiliki kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ni kuu sana. Neema ya Bwana ni kuu asubuhi, mchana na jioni. Hata sasa neema ya Bwana ni kuu sana. Natamka hali ya kufanikiwa kwako, kwa maana ni nani atakayeweza zuia mkono wa Bwana usitende ndani ya maisha yako? Bwana akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Nani atakayekuwa kinyume nao? Katika jina la Yesu ninaita roho ya kuinuliwa kwako, ninaita roho ya kufanikiwa kwako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zinazozuia malango ya kufanikiwa ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na malango ya giza yanayoleta uzito wa kufanikiwa ndani yako katika jina la Yesu. Ninatamka kufanikiwa, ninatamka kuinuliwa, ninatamka baraka kwako katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuia roho ya kufanikiwa ndani yako katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuia mafanikio ndani yako katika jina la Yesu. Ninaomba rehema na neema juu ya maisha yako. Roho Bwana, ninaomba rehema na neema dhidi ya maisha haya, ukafungue malango na milango, e Bwana, ukaachilie roho ya mafanikio ndani ya maisha haya, ukaachilie roho ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kila ulilolifanya, kila uliloliapply likafanikiwe kwa jina la Yesu. Zile proposal zako zikafanikiwe kwa jina la Yesu. Yale maisha unayoyatamania yakapate kuja ndani ya maisha yako. Mafanikio unayoyatamania, maisha unayoyatamania, umiliki unaotamania ukapate kukujilia katika jina la Yesu. Ninaita roho ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaita roho ya mafanikio, ile roho iliyoondolewa ya mafanikio kwa rehema na neema. Usiku huu wa saa 10 ninaita kurejeshewa roho yako ya kufanikiwa, roho ya kuinuliwa, roho ya kupelekwa viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa maana hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza ndani ya maisha yako. Hakuna jambo gumu Bwana asiloliweza. Kwa wanadamu ni magumu, lakini kwa Bwana yote yanawezekana. Nami natamka kila jambo mbele yako ulilolitamani litokee, liende likatokee, kwa maana hakuna jambo gumu Bwana asiloliweza ndani ya maisha yako. Roho ya mafanikio ikadhihirike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita upako wa Alfa na ninaita upako wa Omega. Kila jambo utakaloenda kulianzisha likapate roho ya kufanikiwa kwa upako wa Alfa, na likapate roho ya kufanikiwa kwa upako wa Omega, likapate kuwa na mwanzo, lakini likapate kuwa na mwisho wa faida njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaitamkia biashara yako roho ya kufanikiwa. Ninatamka kazini kwako, mahali ulipo, roho ya kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kama nyumba ya Potifa ilivyofanikiwa kwa ajili ya Yusufu, kama nyumba ya Labani ilivyofanikiwa kwa ajili ya Yakobo, ndivyo ambavyo Bwana akakufanikishe kwa jina la Yesu. Ile roho ya mafanikio aliyotembea nayo Ibrahimu ikawe ndani yako leo. Ile roho ya mafanikio aliyotembea nayo Isaka ikawe ndani yako leo.
Ile roho ya mafanikio aliyotembea nayo Yusufu ikawe ndani yako leo. Ninaitamkia roho ya kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako, Bwana amekupa ukamiliki na kutawala. Kila mahali utakapotamka neno liwalo lolote, Bwana amelithibitisha kwa kinywa chake, litaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wewe ni mshindi kila kona ya maisha yako, kwa maana ile roho ya mafanikio inaingia ndani ya maisha yako sasa. Roho ya kuinuliwa inaingia ndani ya maisha yako sasa, na iwe hivyo kwa watoto wako na uzao wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukabeba sadaka yako, na hiyo sadaka ya roho ya kufanikiwa ingie ndani yako, roho ya mafanikio. Kuna mahali unaona kabisa unasukumwa kupanda mbegu yako ya roho ya kufanikiwa, ifuatilie sadaka ile, ipige kelele dhidi ya maisha yako. Kuna kona unataka ufanikiwe, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumi wako. Kuna mahali unataka ufanikiwe. Unaweza ukasimama kwa ajili ya watoto wako, unaweza ukasimama kwa ajili ya uzao wako. Ungetamani roho ya mafanikio itembee na wewe. Unasema nataka niachilie sadaka ya agano, makubaliano na Mungu ya kwamba ile roho ya kufanikiwa haitaondoka ndani yangu, ama ile roho ya mafanikio ije ndani yangu na isipate nafasi ya kuondoka. Basi utaichukua sadaka yako, kwa sababu maandiko yanaeleza nguvu ya sadaka. Sadaka huweka manukato katika kiti cha enzi, huleta harufu njema, lakini Bwana anapoiangalia sadaka anatimiza haja ya moyo wako. Kwa sadaka ni kitu muhimu katika ulimwengu wa roho. Sadaka ni kitu muhimu kwa ibada iwayo yoyote ndani ya maisha yako, ibada ambayo unatamani Bwana awe ndani ya maisha yako na uwe sehemu ya baraka za ibada ile, lazima ujiambatanishe kwa sadaka. Kwa hiyo utabeba sadaka ile ambayo moyo wako unakupa kupenda, sadaka ambayo itaonekana kama ile sadaka ya Habili katika kiti cha enzi. Unaichukua ile sadaka, itapata thamani na kibali kama sadaka ya Ibrahimu. Unaiachilia sadaka mbele ya kiti cha enzi na kumwambia Bwana, uitakabali sadaka hii, ukaachilie roho ya kufanikiwa ndani yangu na watoto wangu. Nataka Bwana aende akasimame sawa sawa na neno lake ndani ya maisha yako, na utakapoachilia sadaka hii, Bwana ataikumbuka hiyo sadaka, lakini pia hiyo sadaka itapiga kelele katika kiti cha enzi. Ukipata upinzani wa kutoa hiyo sadaka, komaa, pigana mpaka hiyo sadaka uiachilie. Sio wote huwa wanapewa nafasi. Kuna mwingine anapata nafasi ya kutoa sadaka, ndani yake anasukumwa. Kuna mtu mmoja akaniambia akasema, hivi saa hizi saa 8 ndio nimefanikiwa kutoa sadaka. Sadaka ya asubuhi amefanikiwa kutoa saa 8, tena kwa nguvu zote. Hivyo hivyo na wewe pigana mpaka uhakikishe ya kwamba kama kuna uzito shetani ameweka, usiitoe sadaka. Pigana mpaka uhakikishe umemshinda, umwaibishe shetani. Kama kuna hali fulani hivi ya uzito naiona ndani yako, ile inakuambia baadaye utafanya, baadaye utafanya, baadaye, pigana nayo mpaka uhakikishe umeishinda, kwa sababu ujue kuna baraka. Mahali utakapoona pana uzito ndani yako, unaona unapigana, ujue mahali hapo pana shida na Mungu anataka kupashughulikia na shetani hayupo radhi kupaachilia. Kwa hiyo ni wakati wa kupigana. Kuna mwingine atapigana kutoa, kuna mwingine atapigana kiasi cha kutoa. Roho yake anasema nitoe kiasi hiki, lakini adui anasema no. Kwa hiyo vyote vyote ni vita, ni we mwenyewe kuishinda hiyo vita. Ni maombi yangu kwa Bwana ukatembee kwenye ushindi wa hivyo vita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Basi tutaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba uliyozoea, lakini hiyo ndio ambayo kama ukiweza hiyo nitafurahi, lakini ukishindwa, kama upo pia nje ya Tanzania, basi unaweza ukatoa kwa namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.